Ndugu wa Tanzania, Watanzania wote na Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu pamoja na Watanzania wote ambao wana lengo na nia njema ya kuiona Tanzania ikiwa nchi ya heshima, napenda niseme wazi kutoka moyoni kwamba walio wengi ambao wanataka kuendeleza yale mambo ya kihuni yaliyofanywa chini ya utawala wa John Pombe Magufuli, na ninasema yale mambo ya kihuni kwa sababu haina maana kwamba John Pombe Magufuli hajawahi kufanya jambo lolote jema, lakini inasaidia nini kama jambazi atavunja benki, kama jambazi ataua, kama jambazi atabaka, na kisha mara moja moja au hata kama ni mara nyingi akasaidia watoto yatima, akaenda kanisani akatoa sadaka na fungu la 10, bado atabaki kuwa ni jambazi. Alichokifanya John Pombe Magufuli, kufanya ushenzi, uhaini na uhalifu dhidi ya katiba ya Tanzania katika chaguzi za vitongoji mwaka 2019 na katika uchaguzi mkuu mwaka 2020 ni uhalifu ambao angelikuwa katika nchi yoyote ile inayojiheshimu ungekuta ameozea jela. Narudia tena, John Pombe Magufuli, uhalifu na ushenzi na upuuzi aliofanya katika uchaguzi wa vitongoji kwa kuagiza returning officers, wakurugenzi na wahusika mbalimbali waliokuwa wanahusika katika zoezi lile la uchaguzi kuvuruga uchaguzi ule kihuni, kijambazi na kiharamia. Kama angalifanya mambo yale, kama mambo yale angalifanyika katika nchi inayojiheshimu, John Pombe Magufuli angeozea jela. Kwa hiyo usiniletee wazimu wa kusema ati alijenga reli, ati alikataa kupandisha mishahara ili ajenge barabara, ati alikataa kulipa wastaafu ili akajenge kivuko Mwanza au meli, ati alikataa kuajiri watu ili akaweze kujenga Stiegler's Gorge. Pamoja na hayo yote, haiondoi kwamba alifanya uhaini, uhalifu na ushenzi katika demokrasia ya Tanzania. Na in long time, ushenzi na uhalifu ambao aliufanya John Pombe Magufuli katika demokrasia ya Tanzania utaathiri taifa, utaleta mgawanyiko wa kutisha na baadaye hata tutaona na kushuhudia mauaji ya migawanyiko ambayo inaanza kutokea sasa. Nasema migawanyiko kwa sababu hata kwenye CCM kuna migawanyiko ya kutisha ya wale watu ambao wanaelewa maana ya uadilifu, maana ya kufuata katiba, maana ya kujenga taifa lenye heshima, na wale mafisi wa kisiasa asilimia karibu 70 au zaidi ambao walipatiwa fursa za wizi na John Pombe Magufuli. Wanapigana tooth and nail kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwepo katika vyeo ambavyo walivipata kwa ujambazi. Wanapigana tooth and nail kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwepo katika fursa za kisiasa ambazo walizipata kijambazi. Nani anabisha kwamba bunge la Tanzania asilimia kubwa, karibu asilimia 80 walipitishwa kishenzi, hata kwenye chaguzi, hata kwenye zoezi la CCM lenyewe la primary, na baada ya hapo wengine wakapitishwa bila kupingwa kwa sababu wale waliokuwa wanastahili kugombea katika vyama vya upinzani walienguliwa. Nani anayebisha kwamba hata baada ya wale walioachwa wachache uchaguzi ulifanyika kishenzi na kihuni na hata kura hazikuheshimiwa, kwa polisi kuingilia, kwa kutisha watu, kwa kukamata watu na mauaji ya hapa na pale? Nani anabisha? Haya mascavengers na mafisi kule bungeni yaliyopeleka mamluki wao kupeleka kura kwa magunia, kwa mabegi katika vituo vya kupigia kura ili wawapigie kura haramu.
Leo ndiyo yanayotetea kwamba ati legacy ya Magufuli ilindwe. Legacy gani? Legacy gani? John Pombe Magufuli, unapochukulia siasa za Tanzania ilikuwa ni sawa sana mfanyabiashara mhalifu, mshenzi, mhuni ambaye badala ya kufanya ushindani wa biashara na wanafanyabiashara wenzake anachoma moto, anachoma moto biashara za wenzake ili abaki peke yake. Huyo utamuita ni mfanyabiashara ambaye ni credible, anayefuata sheria, anayefuata taratibu za biashara? John Pombe Magufuli, ndugu zangu wa Tanzania, alichokifanya nchini Tanzania katika siasa ni sawasawa na mfanyabiashara mshenzi, muhuni, mhalifu ambaye ana maduka katika strip ya mtaa, lakini ati akadhani ushindani ni kuchoma moto biashara za wenzake zote ili abaki peke yake. Ndicho kilichotokea Tanzania. Shenzi sana, shenzi sana. Na wanaopigania kwamba mambo haya yaendelezwe ni wale mafisi aliyowabeba mgongoni, ni wale mascavengers aliyowabeba mgongoni ambao hawana mchango wote wa maana kwa taifa la Tanzania, ambao hata ukisikiliza wanavyojadili bungeni, hawa mascavenger hawa waliofanya bunge liwe pango la wanyang'anyi, hakuna chochote wanachokiongea cha kumsaidia mwananchi. Ukiwauliza kama Mungu angeshuka leo akawapa vitisho akawauliza ni nini kilichokuleta hapa bungeni, wakilazimika kusema ukweli, wamepelekwa na matumbo yao, washenzi hawa. Na Mama Samia Suluhu pamoja na mfumo mzima wa serikali ya Tanzania, kama mnataka kujenga taifa lenye amani, kama mnataka kujenga taifa lenye baraka na mafanikio na haki, lazima muondoke katika uhuni wa kisiasa, aibu na ushenzi. Katiba iko kwa sababu shortcuts zina madhara yake, na soon soon mtayaona.